Bongo 24, the house of all exclusive stories, Brito Mami. Shout out to you ambaye mimi kila siku nakwambia the way ambavyo una subscribe michongo mimi nakuletea kama kawaida, au sio? Niko na mzee wa fact Mr Pimbi Mea. Mara mimi nikipiga story na yeye bwana, kitu ambacho huwa nakipenda ni zile fact zake. Sijajua wewe mwenzangu utatuachia kwenye comment hapo. Brother, vipi?
Safi safi mzee baba.
Fresh?
Good good kabisa.
Kama kaa.
Kama forever.
Sasa hivi mtu anakuambia kama kaa unajibu?
Yaani mtu akikwambia mambo vipi, mwambie safi, vipi fresh, mwambie kama forever. Hatari hiyo sura, macho, umbo lako, taba, sam. Hatari mzee baba. Chui anatisha. Chui anatisha.
Rayvanny.
Anatisha.
Tunaonesha tafsiri ya uchui.
Na huo ndo ukubwa. Unamwacha mtoto anapiga kelele, we baba unakuja unafanya mambo yako kimya, mji unakuwa kimya. Mji unakuwa kimya.
Mtoto nani sasa? Mtoto nani sasa?
Chui huyo mtoto si yule mwingine yule mla tumbaku. Yule mtoto ana makelele mengi. Sasa huwa tunamwacha anapiga kelele, afu watu wazima wakiingia wanafanya ya kwao, shughuli imeisha.
Watu wanasema wagomba nao ndo wapata nao bwana.
Bana wewe uwezi kutengeneza video ya bajeti ya 600,000, milioni 2, 3, 4, 5 ukafanana na mtu ambaye yeye bajeti yake ya siku moja tu, ile day one tu milioni 10. Kashuti ile video ya Forever siku 7. Siku 7 anashuti video ya Forever. Ile seti moja tu mtu katumia milioni 10. Seti moja. Yaani kwa siku alikuwa akiingia location Rayvanny, anashuti ile seti moja, ile setting moja tu, bajeti milioni 10. Hamwezi kuwa sawa.
Oh, so, hii swala kwa hapo darasani tu 10 million.
10 milioni imeanguka. Yaani ile seti moja tu. Vanny Boy 10 million. Na ameshuti siku 7. Nakwambia hivi, nenda kafanya research leo, nakupa hii Mr Pimbi. Kuanzia Nigeria mpaka Bongo. Ukimkuta msanii aliyeshuti video yake kwa siku 7, njoo nakupa mimi milioni.
Kwani sana sana inakuwa zinatumia siku ngapi?
Video wengi siku 2 3. Nakwambia kuanzia Mondi mpaka wengine video zao siku 2 siku 3. Wameenda sana siku 3. Sasa video kama ile ya Single Again unafikiri katumia siku ngapi? Masaa tu. Sasa watu wanapiga manyanga huku mara kule mara watu wamevaa kina baba kina mama paroko, unaona wamevaa manani hatari. Masaa tu huko amaliza video. Sasa Rayvanny siku 7 video moja. Siku 7 baba. Kama short film hivi.
Sasa hivi ipo namba 2 on trending music mpaka hapa ambapo mimi tunapiga story.
Na nakwambia ni namba 2 tukiamka asubuhi namba 1 nitafute Mr Pimbi. Tukiamka asubuhi Forever namba 1.
Na milioni viewers mpaka sasa hivi.
Yule ndugu wenu video ina siku 6 inaenda ya 7. Ana milioni 1.5. Yaani 1,500,000. Siku 6 anaenda wiki 1,500,000. Forever ina siku hiyo. Siku hiyo. Hatuna siku 2. Siku moja. Viewers milioni 1. Viewers na ile ni ile dashboard ya juu. Yaani ukiingia ndani ule akosi 0.5.
Kuna shabiki mmoja, kuna comment ameweka kule, hao mashabiki milioni kadhaa ni mashabiki wa Faima. Sidhani kama atakuwa amekosea hapo.
Nimemuona ameongea hivyo. Nataka nimwambie hivi, kwani Faima ni wa nani? Ni wa Mlatumbaku? Simple and clear. Faima ni wa nani? Ni mwanamke wa nani? Wa Rayvanny. Akitumika kuboost nyimbo kwa kutumia mke wake kuna shida gani? Raha tu. Hey, burudani kabisa. Yaani Mr Pimbi nimchukue mke wangu njoo uboost movie yangu. Alafu niambie hiyo movie bila Mamaniza hiyo haiendi. Mamaniza ni wa kwako, Mamaniza wa Mr Pimbi. Sasa Faima ni wa nani? Faima ni wa Vanny Boy, mke wake. Mama watoto. Baba tumekalisha kimya mji. Mimi nakwambia tumekalisha Rayvanny. Baba nina zawadi yako popote ulipo. Nina zawadi yako kwa sababu mimi nilikuwa napiga kelele. Naambia bana ndugu yangu weka wazi.
Watu wanajua mambo ni separated. Hebu weka wazi ndugu yangu, weka bayana, watu wajue kwamba mtoto bado ametulia. Kwenye visiwa vya Next Level Music mtoto bado ametulia. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Video ya Forever, nashukuru Mungu, Rayvanny amedhihirisha umma. Sasa mji mzima kimya kimya,
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Forever ni mahususi kwa ajili ya kuzima zile ya msingo
sio mahususi. Yani Rayvanny ndo mziki wake amezoea. Nyimbo hizi za Forever, yani huku ndo Rayvanny huwezi kumsogelea. Nakwambia brother, kwenye hii miondoko anayoimba Rayvanny hakuna Marioo, hakuna Harmonize, hakuna Diamond, hakuna Jay Melody, Rayvanny ndo master of the melody ya kubembeleza watoto wa kike, kuwaimbia watoto wa kike. Rayvanny ndo king
wa melody.
wa melody za watoto wa kike. Juzi nimemwona Mlatumbako anasema eti oh, Jay Melody ndo anajua kuwatuliza watoto wa kike. Wewe unamwacha Vanny Boy? Hiyo sura, macho, umbo lako hatari, ikanifanya nije kwako, nitulie kwako, nibwage manyanga na nanga nimeweka kwa Faima. Kamwimbia Faima, yani kale ni kawimbo tumemwimbia Faima tu.
Unaonesha huo unaosikiliza sana. Kama mara ngapi kwa siku unapita?
Mimi sasa hivi ni ringtone. Ni ringtone, wimbo wa Forever ni ringtone kwangu saa hizi, mpaka mke wangu, simu yangu ya ndani, yani simu yangu ya ndani sebleni nayo ka sebleni, simu ya mke wangu, ya kwangu mimi mwenyewe, ya mfanyakazi, ringtone Forever.
Nyumba nzima.
Ringtone ni forever.
Ikita simu moja kila mtu anajua simu yake.
Yani inaita kila mtu anapagawa. Ya nani hiyo? Ya nani? Ya kwako baba. Sawa. Ni hatari. Tumeweka ringtone nyumba nzima, tumeweka ringtone ya Forever. Kuna ubaya.
Kwa kuna uwezekano wa nyumba kuweka kengele zile, nafikiri Forever ni kwa inaitia kwako.
Nina mpango wa kuongea na hizo kampuni zinazotengeza zile alamu. Waniweke tu alamu ya nyimbo za Rayvanny. Kama Forever pale ukija nyumbani kwangu unabonyeza mbwi. Forever kwanza inaimba. Yaani wewe ukija kama una roho yako mbaya, unarudi kabla hujafunguliwa geti, unarudi unatoka nduki. Inaimba Forever tu. Hatari mzee baba.
Next Level tuseme sasa hivi tukitumia hizi harakati vizuri mambo yanakuwa mazuri.
Next Level Music kile ni chuo cha mziki. Kile ni chuo. Yaani Rayvanny anawafundisha wanamziki wa Tanzania na Afrika Mashariki namna gani ya kuimba mziki mzuri.
Lakini pia story ya sasa hivi ni kwamba tumeona Harmonize amepata dili la benki bwana. Ni kitu kizuri pia kuona wasanii wanakula kula madili haya. Kuna benki ambayo alikuwa nao dili, sasa hivi kuna benki nyingine naye amepata dili. Ilikuwa ni siku za karibuni tu hivi Rayvanny naye kupata dili. Tunaweza tukampongeza Makonde kweli jambo.
Sasa benki yenyewe hata haijulikani. Benki hata haifahamiki. Sisi tunataka uwe balozi wa kampuni ya benki hizi kubwa kubwa au kampuni kubwa. Ona kwa balozi kampuni za uchochoroni tuacheki na Mr. Pimbi huku. Hizi kampuni sijui benki hizi za ndogo ndogo hizi tuacheki na Mr. Pimbi. Hizi ni level zetu sisi. Wewe ukishaenda kule tayari kuishi na barabara che. Sio ndio kusikia mabenki makubwa makubwa kama benki ambayo Rayvanny anaiwakilisha. Moja ya benki kubwa na yenye mafanikio makubwa nchini. Huwezi ukaacha kuitaja. Ndio kijana kaiweka mabegani anaipeleka.
Nataka kuniambia hajapata dili nono.
Dili gani? Yaani Mr. Pimbi wewe balozi wa duka la nguo. Mwenzako wewe balozi wa kampuni kubwa. Mtafanana? Level zinatofautiana brother. Yaani level lazima zitofautiane. Ukiangalia benki anayoitangaza Rayvanny, unaona uzito wa benki na ile brandi. Brandi ya benki anayotangaza Rayvanny ni kubwa kuliko brandi ya ndugu yenu anayoitangaza. Ni benki ambayo haijulikani. Kwanza sijui watumiaji wako wangapi Bongo. Haijulikani watumiaji wako wa Bongo ni wangapi.
Pengine ndo mkwanja mrefu kwa ajili ya kuisogeza ifike.
Wewe ushawahi kufungua akaunti ya ile benki? Wewe kwenye maisha yako sema ule ukweli. Ushawahi kufungua akaunti kwenye ile benki?
Kitokea fresh.
Ikitokea bado ni kampuni ndogo.
Yaani ile ni bado inachechemea. Sasa kama inachechemea sio level zake.
Ila sinategemea na mkwanja Mr. Pimbi.
Mkwanja gani? Brandi ndogo inakupaja mkwanja mrefu ndugu yangu. Hivyo ni vitu ambavyo viko wazi. Mtu anayefanya kazi na kampuni kama Coca-Cola huwezi kufanana na Sayona. Yaani malipo ya Coca-Cola uyafananishe na Sayona haiwezekani. Ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Sasa ndo benki anayotangaza ndugu yetu kaka yetu Vanny Boy, ndo benki namba moja kuwa brandi kubwa nchini Tanzania. Kwanza ni popular, pili ni brandi kubwa. Sasa njoo kwa ndugu yako, benki haifiki Morogoro ile. Sijui hata matawi kama Morogoro yapo, sijui. Inawezekana iko hapa hapa mjini, na penyewe ukifika huko interior ndani ndani Dar es Salaam hakuna. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utofauti. Unapokuwa msanii mkubwa, lazima ufanye kazi na zile kampuni kubwa. Huwezi kufanya kazi na kampuni ndogo. Ukifanya kazi na kampuni ndogo, unatudhihirishia kwamba wewe brandi yako imeporomoka. Hivi wewe unatoka moja, unatakiwa uende ngapi?
Ndio.
Mbili. Ukitoka moja ukarudi sifuri, umepiga hatua nyuma, umepiga hatua mbele. Ndio hivyo sasa, ndugu yenu alikuwa benki ile, alikuwa Rayvanny, ambao ndio benki kubwa. Katoka kule karudi benki ya chini, amepiga hatua kurudi nyuma mbele. Ibidi atoke pale tumsikie kwenye kampuni kubwa. Tunazijua benki hizi kubwa kubwa, tunazijua nchini. Tutaka tumsikie yuko huko. Ni nini nini huko, sijui nini nini huko. So we Kushnei.
Hamna kazi.
Kushnei nakwambia Kushnei.
Nimekumbuka pia katika ile ngoma ya Forever kuna comment pia, kuna watu wamesema kwa sababu Harmonize aliimba na Kajala kipindi ambako hawakuachana ile ngoma ya Nitaubeba, pengine Rayvanny naye akaamua mtumie Faima katika wimbo wake wa Forever, kama amemcopy hapo, mtumie mpenzi wake wa kufanya naye kazi.
Hapana, ule wimbo ukiusikiliza vizuri kwa makini ni wimbo ambao Rayvanny amemwimbia Faima. Na mimi nimekaa na Rayvanny vizuri, ananiambia Pimbi, kila mstari unaosikia pale ni mstari ambao nilitumia kwa Faima. Yaani alitumia mashairi yale kwa Faima. Kwa kaimba kitu ambacho kiko ndani yake, kipo kwenye moyo wake. Baba Rayvanny anampenda sana Faima. Mimi Mr. Pimbi nipo naye karibu, najua Rayvanny anampenda sana Faima na Faima anampenda sana Rayvanny. Ukiona kuna lolote ujue ni changamoto inapita kukomaza mahusiano, lakini wale hawaachani mpaka kufa,
Kuna vitu ambavyo wanajuana wao wenyewe.
kwa sababu pale hakuna drama kama ndugu yenu, pale hakuna drama, pale ni mapenzi halisi. Wako muda gani Rayvanny na Faima? Long time ago. Kuna kipindi walisambaratika. Kama unakumbuka. Ulimsikia yule mtoto ana skendo skendo za ajabu ajabu wakati ana ugomvi ugomvi na Rayvanny. Ulisikia yule mtoto mara kwenye vyombo vya habari, sijui mara kaongea huku, mara sijui katoka na papa fulani na msanii fulani, umlisikia? Why? Yule ni proper mwanamke, ni wife material, mwanamke anayejua kutunza stara yake, mwanamke ambaye anajua kumtunzia heshima mume wake, ndo Faima. Faima anajua kumtunzia heshima Rayvanny, ndo maana alitulia. Hukumsikia yuko na fulani wala yuko na fulani. Ah, ndugu yenu kaachana na mwanamke leo, kesho mwanamke yuko Burundi, ana mkongomani huko. Huwezi kufananisha ndugu yangu, huwezi.
Faima ni wa kipekee sana.
Faima, mimi nakwambia brother, Faima ni mwanamke wa kipekee, na mimi nilimwambia Rayvanny na nikampa onyo, ukitaka Mr. Pimbi nisifanye kazi na wewe, nisikie umemwacha Faima, ujue na mimi na wewe ndo familia na anajua. Nilimwambia ukimwacha Faima mimi na wewe familia. Akacheka, nikamwambia wewe cheka, lakini siku nikisikia umeachana na Faima, mimi na wewe familia. Na nawa mikono.
Sasa wewe hapo unanishtua, wewe unafanya kazi na Faima na Rayvanny.
Mimi sinamtakia mema Rayvanny. Wewe si mshikaji wangu. Wewe hunitakii mema mimi. Wewe ukiona nimeacha mwanamke ambaye ni mjenzi kwenye familia ya Mr. Pimbi, roho yako inajisikiaje? Mr. Pimbi kamuacha kizembe mwanamke ambaye ni mjenzi kwenye familia yake. Anathamini senti yako, shilingi 100 yako, anaizalisha iwe buku. Alafu usikie mimi nimemwacha shemeji yako namna hiyo, utajisikiaje? Hey! Ndugu yangu, sisi tunaendaga pale kwa Rayvanny ofisini, tunaendaga mpaka nyumbani kwake. Unajigaragaza kwenye mafriji ya Rayvanny. Mwanamke anuni wala nini, nakuuliza shemeji umeshiba? Anachukua vingine anabwaga kwenye meza ya kulia. Utapata wapi shemeji mwenye roho ya kukunjuka? Unagaragaza friji yake anacheka tu. Mwenzenu kaenda pale Konde Gang, watoto wote wamefukuzwa. Mwanamke hata mwaka hana, watoto wote, wasanii wote wamefukuzwa. Baba, hiyo ndo tofauti ya Faima na wanawake wengine.
Hata kusema wale watoto wa Konde Gang walikuwa wanamaliza friji.
Wanamaliza friji wapi? Si ndo mwanamke yule kaingia kawatimua timua. Aliyewatimua ni nani? Maana yule mwanamke kaingia tu, watoto wote wametimuliwa. Hadi machawa wametimuliwa wakawaka. Yeah. Roho mbaya. Mwanamke akiwa na roho mbaya, mji hautembelewi, mji unakosa wageni. Njoo kwa Rayvanny uone Faima anavyotujali. Kwanza usipoenda unapigiwa simu. Jamani shemeji, Mr. Pimbi, hujaja leo siku ya pili. Ya jamani, nimekuandalia hiki, nini? Baba ni raha. Ni raha. Yaani ni raha. Ukienda kwa Rayvanny ni raha. Yaani ni burudani. Mimi najigaragaza ndugu yangu. Mimi huu mwili umetoka wapi? Si baada ya kwanza kufanya kazi na Rayvanny mimi nilikuwa na mwili huu. Wewe unanijua long time, long time ago. Nilikuwa na mwili huu Mr. Pimbi.
Mabadiliko tunayaona.
Makubwa. Nimwambia shemeji yangu punguza sasa, nitapasuka nitakuwa pipa. Punguza.
Na tuseme kwenye jamii yako hiyo wewe ndo kinene mnene hivi.
Kwenye jamii yangu wale wenzangu hawana nyama. Wakina mtukufu, njaa. Wakienda kwenye gang kule njaa, hamna kitu. Nyama hawana hizi, watazitoa wapi? Baba unaona, unajua unavokunja nguo kama hii lazima uwe na nyama. Huwezi kukunja mfupa na ngozi, nguo itakuwa kama inapwaya hivi. Lakini umeona inakaa vizuri. Nyama zipo. Naenda sasa kwa mtukufu uone. Unaona mifupa tu hapa imechachama na mishipa.
Do.
Awali vizuri kule. Huku baba unajigaragaza huku Next Level Music huku. Ukienda kule nyumbani kwa shemeji ndo kabisa.
Jamaa alisema kule Konde Gang bwana kwa Harmonize ni familia. Mwisho.
Familia. Fuatilia ile interview vizuri. Mwangalie midomo imepauka kabisa. Ukungu anaongea ukungu mpaka unatoka huko.
Familia.
Njaa. Njaa baba ni mbaya.
Ndio wanaishi kifamilia.
Familia gani? Alafu wale wote wala tumbaku. Yule Mrisho mwenyewe anakula tumbaku ni hakuna. Yaani pale wamekutana familia kweli. Mimi nakubali Mrisho na Konde. Ah, wale familia wale. Wale familia sibishi. Sibishi kabisa. Yule Mrisho na Konde wote familia wote wanakula tumbaku.
Ndio.
Yaani wale wana stories zinakuwa sawa.
Wanaendana.
Familia. Wala tumbaku wanavumiliana. Wala tumbaku wanavumiliana.
Shida na raha.
Wenye shida na raha. Ah, mimi sipo hivyo.
Kikubwa ipatikane tu.
Ah, mimi sipo hivyo. Chui mwenyewe anajua akichelewa kuingiza mzigo na nuna. Nanuna. Mambo safi.
Au unapiga simu kwa shemeji?
Shemeji muhusu mambo ya kimkataba hayo mimi na bosi. Shemeji mimi nikienda nyumbani nile vizuri nijigaragaze.
Mimi nataka tumalizane bana Mr. Pimbi, malizana forever forever.
Mimi kwanza niwaambie mashabiki, endeleeni kuview wimbo wa Forever by Vanny Boy, mtoto wa Kinyakyusa. Tunataka by kesho ashike on trending number 1. Lakini tunataka video ya Forever ivunje rekodi kumheshimisha Faima. Tunatakiwa Faima tusimtie aibu. Ameingia kwenye video ya Forever Na tumpe heshima shemeji yetu. Tunampaje heshima? Ile video na audio lazima zivunje rekodi. And I'm telling you right here, Mr. Pimbi naongea sasa, mzee wa busara, mzee wa fact. Video ya Forever inaenda kuvunja rekodi na video ya Forever inakwenda kuchukua tuzo za kutosha. Hiyo sura, macho, umbo lako, jicho, baba, Forever. Hatari. Ule wimbo ni hatari. Hiyo sura, macho, umbo lako, acha wewe bikanivuta niwe kwako. Awe Rayvanny anaimba mziki mzuri, akia Mungu. Ndugu yangu anaimba, achana na yule mtoto. Anaimba mziki mzuri, mwache.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Malizane bwana.
Mimi na tushamalizana. Mbaki wa Tanzania tu ambless kijana afanye maajabu na video yake ya Forever.
Bwana wa Tanzania ndo jiji ambao mnaifuatilia Bongo 24, the house of all exclusive stories. Shout out to you ambaye umemsikiliza vizuri hapa mzee wa fact Mr Pimbi, natumai utakuwa umeenjoy, umeburudika, lakini kubwa fact zake, lakini pia utakuwa umezipokea kinoma noma. Mpaka wakati mwingine mzee wangu, sisi ngoja tukasikilize Forever kama ambavyo Mr Pimbi ametuambia, tutasomana bwana.